Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye Single Breakdown. Hapa ni VOT ENT. Mimi naitwa Allen Sniper, behind the camera Garama Boy, Garama brother anaitwa Comic Cliff. On this shot anasababisha mimi niweze kuonekana kwa uzuri kabisa. Asante sana. Karibu leo ikiwa ni Furaha Day, au sio? Juma fulani hivi ambayo imepoa. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 7 2023. Siku zinakimbia sana na mwezi wa saba umekuwa ni mwezi fulani hivi wa moto kabisa, hasa kwenye bongo piano, muziki wa mapiano Tanzania. Umekuwa ukitake over design fulani kama wasanii wanaona wamejipata sana sasa hivi kwenye hii miondoko ya amapiano, unanielewa vizuri. Wanajaribu kutengeneza muziki, aina ya muziki fulani hivi ambao of course utapata airtime kwenye radio, utapata nafasi pia kuchezwa clubs na nini. Niliwahi kuzungumza na moja kati ya DJ akasema kwamba wasanii wetu wa Bongo Flava kuna duka ambalo wanalisahau na duka hilo ni clubs. Wanaandaa ngoma ambazo huwezi kuzicheza clubs, na ndio maana back in the days ma DJs wengi walikuwa wanasema kwamba wanaupiga sana ama wanaucheza sana muziki wa nje kutokea yani nje ya Tanzania kama vile amapiano, Afrobeats, kwa sababu zile ni ngoma ambazo zinaamsha sana club tofauti na ngoma za Bongo Flava. Sasa design fulani kama wasanii wamestukia hiyo hapo mchongo, kwa hiyo sasa hivi wanatengeneza ngoma ambazo zita penetrate, zitaingia kwenye playlist za clubs, kwenye radio na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu ambacho kiliandikwa na Belle 9. By the way, ilikuwa ni juzi, lakini kama hatukumuelewa hivi alikuwa anamaanisha nini, lakini siku ya leo tumekuja kuelewa ni kitu gani ambacho Belle 9 alikuwa anamaanisha. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter bwana aliandika kwamba jana nimesikia piano fulani wamejaribu kupita na idea ya nilipe nisepe, japo uwasilishaji ni zero. Umenielewa vizuri? So watu wakawa wanashangaa. Alafu kwenye hii picha amemweka bibi fulani hivi kama ana darubini akiwa anawa zoom ama wanawachungulia watu ambao wamefanya ile hapo piano. Kwenye comment ukipita hapa kuna moja kati anasema, kuna moja kati ya shabiki yake hapa anasema kwamba nipe linki nikacheke, au sio? Belle 9 akamwambia siwezi kuwa na link ese, nilikuwa mahala napiga mbili tatu. Kwa hiyo alikuwa kama sehemu fulani hivi anapiga mbili tatu akalisikia ili hapa piano. Huyu mwingine anasema mtu akifanya cover au copy at least afanye zaidi ya original, sio chini ya kiwango. Hao wanastahili jela. Akaweka emoji ya kucheka sababu melodies zina copyright. Umeelewa? Akaja hapa Belle 9 akasema tuwahurumie maana hawajui walitendalo. Huyu mwingine akasema taja hapa Belle turuke nao. Belle 9 akaja akacheka. Huyu anasema wataji tuwaue. Huyu akasema sijui wasauzi gani kutokea Uganda. So unaweza ukaona ni kejeli gani ambazo Belle 9 anajaribu kuziweka hapo kuhusiana na hii ngoma ambayo aliisikia. By the way, ni hiyo juzi ambapo aliweka hii tweet. Huyu mwingine anasema leta linki tukahakikishe. Huyu afu akarudi Belle 9 akasema something kuna jela au vipi? Huyu anasema wasamee bure kaka, kuna jela. Huyu anasema maparodi wa mapiano. Akaweka emoji za kucheka. Unafahamu maparodi ni msemo fulani hivi ambao umetembea sana Twitter, yani kama mtu ukiwa na account fulani ambayo sio original basi inaitwa parody. Sasa hapa amesema kwamba maparodi wa mapiano kwamba wanaifanya aina ya music ambayo sio ya kwao, kwa hiyo kama wanauiba au vipi? So kulikuwa kuna comment nyingi sana, lakini hiyo haikutosha. Belle 9 akaja pia Instagram akaandika pia ujumbe huo huo au vipi? Na sasa hivi ukienda kwenye Instagram yake hapa ameupini, aliandika vile vile baada ya kusikia mapiano la nilipe nisepe, alafu uwasilishaji zero, akaweka ile ile picha ya huyu mama anawazumu watu na darubini hapa. Wakaja watu wengine pia, akaja kama Jabili Saleh akasema achia piano Tekashi, akacheka. Nadhani watu wengi walikuwa hawajaelewa Belle 9 kamaanisha nini. Sasa kuna mdundo ambao umetoka bwana, au sio? Ngoma imetoka ya Billnass featuring Marioo, ngoma inaitwa Maokoto. Umenielewa vizuri? Maokoto ni moja kati ya msemo ambao umetrendi sana sasa hivi kutokana na vile watu ambavyo wanautrendisha, hasa mtu kama Mwijaku unajua wakifanya kazi wanaenda kufuata maokoto yao, au sio? Ukipiga kazi fulani hivi, so Ule ujira ndio unaitwa nini? Unaitwa maokoto. Na ukisikiliza content ya hii ngoma ni kwamba kama bosi ama Billnass alifanya kazi kwa bosi wake akashindwa kumpa maokoto yake, na kuna baadhi ya line ambazo zinasema kabisa kwamba mama mwenye nyumba ananidai nilipe nisepe, kama vile vile ambavyo ngoma ya Belle 9 ambayo ilitoka by the way miaka 12 iliyopita, ilitoka mwezi wa sita au vipi, tarehe fulani hivi kama tarehe 7 mwezi wa 6 2011. So count hapo napata ni miaka 11 ambayo, I mean ni miaka 12 ambayo imepita. Sasa kwa kile ambacho amekiandika Belle 9 leo ndo tunakuja kugundua kwamba alikuwa anaizungumzia hii ngoma. By the way, ngoma imetoka siku ya jana, ngoma inaitwa Maokoto, na kama unavyofahamu maokoto ni ujira ambao inatakiwa bosi akulipe baada ya kufanya kazi fulani, umeelewa? Sasa hivi kumekuwa kuna trending hasa ya watu ambao wanaitwa machawa kufanya ama kuwa promote watu wao ama mabosi wao, alafu wanafuata nini? Wanafuata maokoto au vipi? Na ukiangalia ni Billnass amefanya kazi lakini kama apewi yale maokoto yake, bosi anashindwa kuzingatia maokoto, au sio? So kuna kati ya line ambazo nasikika, nimetoka nyumbani, nimeacha familia, nimeacha watoto, nimemwacha mke wangu, alafu nimekuja kwako nimefanya kazi, lakini bosi unashindwa kuzingatia maokoto. Na kwenye verse ya pili pia inaonekana anamfuata Mwarabu fulani ambaye kama ni bosi wake, anaenda kumletea fujo, anachukua laptop na nini kwa sababu tu akupewa maokoto yake. So hivyo maokoto yazingatiwe. Kwa hiyo Belle 9 amedisi kwa kile ambacho jamaa wamekifanya, au sio? Wamechukua idea, lakini yeye anaona kama wamefanya chini ya kiwango ya kile ambacho yeye alikifanya kwenye Nilipe Nisepe, hasa katika uwasilishaji. Anasema kwamba uwasilishaji ni zero, wameshindwa kudeliver ile content vizuri kabisa, umenielewa vizuri, kama vile ambavyo alifanya mwenyewe. By the way, ni ngoma ya Belle 9 ambayo ilienda viral sana, watu walipita nayo. Kwa hiyo ndio hivyo, Belle 9 amemind. Wewe tuambie pia kwenye comment kwa kile ambacho Belle 9 amemind. Anapaswa kumind kama alivyomind ama inakuwaje? Lakini nilichopenda pia kwenye hii ngoma ya Maokoto ni the way ambavyo Billnass ama Nenga ameswitch, unanielewa vizuri. Nenga ni mtu fulani hivi ambaye anafanya rap melodic, au sio? Anafanya rap fulani ambayo ina melody, kwa sababu sometimes pia anakuja kama anaimba, anakuja na rap, so anafanya muziki fulani hivi ambao ni mzuri. Sometimes unaweza usichukulie kama rap fulani ambayo iko hivyo, lakini ni moja kati ya staili fulani hivi nzuri. Na by the way, kwa kitu ambacho amekifanya humu ni kitu fulani hivi mimi sijamzoea Nenga wa namna hii, lakini nimependa kwa sababu kitu alichofanya ni cha tofauti na amekuja kuswitch tofauti na vile ambavyo tumemzoea, au sio? So ngoma imetoka, ngoma inaitwa Maokoto, na huu mwezi wa 7 ni mwezi fulani hivi ambao una fujo nyingi sana, hasa kwenye hii bongo piano, muziki wa mapiano. Nadhani wasanii kama wameshaanza kuona kwamba sasa hivi inahitaji tupeleke ngoma ambazo zitapata rotation kuanzia radio, kuanzia club pia, umeelewa vizuri. So ukienda huko club watu wanadai watadai sasa hivi maokoto yao. Umeelewa vizuri? Yeah, it is what it is. So Belle 9 amedisi kwa washikaji kwamba amemdisi Nenga na Marioo, lakini kwa kuwa ngoma ya Nenga, basi Nenga kama ndo alikuwa na hiyo idea kwamba wamefanya piano fulani hivi ambalo wamedeliver chini ya kiwango, yani uwasilishaji yeye ameuchukulia ni zero kabisa. Kwangu mimi naweza nikasema Belle 9 ni brother kwa Billnass, lakini pia hata kwa Marioo ni brother ambaye amefanya muziki tokea miaka hiyo muda mrefu sana. Sisi tunakuwa tunamsikiliza Belle 9. Nadhani alipaswa yeye kama kaka, au sio bana? Kwanza awape shout out vijana kwa sababu wamepata inspiration ama wamefanya kile ambacho yeye alikifanya, wamekirudia kwa version nyingine. So angewapa maua yao kwamba da, hongereni sana vijana, mmefanya hichi, lakini kwa staili ambayo wametumia labda yeye angetoa mtazamo kwa mlengo huo, lakini alivyokuja alivyosema kwamba da, nimelisikia ngoma, na hata ukifuatilia zile comment sasa za kule Twitter inaonyesha jinsi gani ambavyo Belle 9 ameonyesha kabisa kwamba hajapendezwa na hichi kitendo, au sio bwana? So it is what it is. Washikaji wameachia ngoma, ngoma inaitwa Maokoto.
Wanadai maokoto yao kwa sababu walifanya kazi, walitumia nguvu zao kwenye kazi fulani, lakini maokoto kama hayatoki kwa wakati husika, bosi kama anasuasua hivi kutoa maokoto, au sio? Tuambie wewe kwa mtazamo wako ngoma ulivyoiona. Sasa hivi kumekuwa kuna huu mtindo watu, haijatoka video official, lakini kuna ile lyrics video, ni video fulani hivi ambayo sio official, lakini pia wameigharamia kwa sababu kuna dancers, kuna nani, unanielewa vizuri, sio ka video, ni sio video official, lakini ni sio ya kinyonge, umenielewa? Watu wamepoteza energy, watu wamepoteza nguvu kwa ajili ya kufanya kile ambacho wamekifanya, au sio bwana? Hii hapa ni VOTENT, mimi naitwa Alesniper, naitwa Allen Sniper kupitia Instagram, Facebook na Twitter slash, au sio bwana? Tuchekechane huko, lakini behind this shot ya Garama Boy anaitwa Comic Cliff, anaua kama hivi ambavyo tunaua. Tuambie kwenye comment kwa kile ambacho Belle 9 amedisi. Alipaswa kudis kama brother au wewe hii umeichukuliaje kiupande wako, au sio? Tuchoshie kwenye comment. See you next time. Hii hapa ni single Black Down ya VOTENT, na leo tulikuwa na ngoma ya Billnass featuring Marioo, track inaitwa Maokoto. Mwezi Julai ni wa moto kinoma noma, au sio? I got a big shout out kutokea kwao Mama Sabrina Fashion, wanifanya mimi niweze kuonekana kwa uzuri kabisa na wametupa power kwa sababu wao wanahakikisha wanapendezesha mjengo wako ama kasri lako ama nyumba yako, kwa sababu wanauza bidhaa zote za ndani ambazo zinapendezesha, mashuka, maduvet, au sio? Makapeti ya ndani yale, unajua pendezesha geto lako na Mama Sabrina Fashion. Anapatikana pale mitaa fulani hivi ya Kiluta, mitaa fulani hivi ya Kaluta, au sio? Hii inaizungumzia Luxed Mwanza. Kama unaenda Lumumba fulani hivi upande wa kulia pale utakutana bango kubwa la Mama Sabrina Fashion. Bwana, hatuna la ziada kwa sasa. See you next time. We out.